Ndio jeshi. Nisikilize vizuri, kuna utofauti ya jeshi alafu jeshi kubwa. Sijui umeona utofauti hapo? Kuna utofauti wa jeshi alafu jeshi kubwa. Kwa hiyo kumbe yako majeshi madogo madogo, viko vijeshi vidogo vidogo, lakini liko jeshi kama jeshi ambalo ndilo hilo Bwana analizungumza, ambalo ndio hilo Bwana anataka kwa wanawake ambao watatangaza habari njema, habari za Yesu Kristo, habari za ukombozi, habari za amani, habari za kufufuka kwa Yesu, habari za ufufuo wa maisha yako. Huyo ndio Bwana anataka wanawake wa design hiyo. Kama wewe ni mmoja kati ya wanawake wanaosema mimi ni jeshi kubwa, hebu inua mkono wa kulia hivi, alafu inua mkono wa kushoto hivi. Nataka mikono yote miwili inuliwe juu, alafu mchapie Yesu makofi, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa. Haleluya! Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunipa nafasi hii kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana, maana hii sio kawaida. Hapa sio pa mazoea, hii ni neema tu. Tuko wanawake wengi humu, lakini Bwana amenipendelea siku ya leo. Haleluya! Bwana amenipendelea. Kuna mtumishi Dushi, kuna mama yetu pale, lakini can you imagine Bwana akasema mimi na akatiki, kaeka tiki kubwa kule mbinguni, alafu malaika wakasema tutashuka kusaidiana na wewe, kuachilia uwepo wa Mungu, tutakuja kukusaidia. Hautasema wewe, hautaongea wewe, bali ni malaika wako ndani, bali ni Yesu Kristo yuko ndani, anasema yeye ndani yangu, sio mimi. Kwa sasa wewe hapo ukisema ni mimi, imekula kwako. Siku ya leo tunaenda moja kwa moja. Somo letu linasema nafasi ya mwanamke katika familia na kanisa. Nafasi ya mwanamke katika familia na kanisa. Mungu ametupendelea wanawake, tunazo nafasi kuu mbili. Tuna nafasi ndani ya kanisa, lakini tunazo nafasi ndani ya familia. Ndani ya familia, mama akiwa zimbukuku, watoto watakuwa hivyo. Ndani ya kanisa, wakina mama wakilegalega, kanisa litalega tu. Haleluya, haleluya. Nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa. Hebu tuende tukafungue kitabu cha Zaburi 68:11 mpaka 15. Nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa. Nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa. Mtumishi wa Bwana utatusomea Zaburi 68 sura ya 11 mpaka sura ya 15.
Nitasoma kwa niaba ya wanawake.
Amen.
Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Ndio.
Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia. Na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara.
Haleluya. Endelea.
Kwa nini
Mwanamke akae nyumbani anagawa.
nyara?
Yaani haijaishia tu kwamba ni jeshi wanawake watano, lakini mwanamke mabwana wanakimbia. Sijui hebu rudia hapo kidogo.
Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia.
Haleluya. Haleluya.
Na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara.
Wafalme wa majeshi wanakimbia, alafu tena wanakimbia, lakini mwanamke akaaye nyumbani, mwanamke anayekaa nyumbani,
Ziking'aa kama fedha na manyoya yake kama dhahabu? Mwenyezi Mungu alipotawanya wafalme huko, kulinyesha theluji katika Salmoni. Ni mlima wa Mungu, mlima Bashani, ni mlima mrefu, mlima Bashani.
Amen. Haleluya. Haleluya. Yaani huyu Zaburi huyu, si kitabu nikaga nakiangalia hivi kimeandikwa wapi? Alafu naambia mtafuta. Kumbe Daudi pamoja na ufalme wake, lakini ilifika hatua alikimbia. Unayo hiyo habari? Pamoja na ufalme wake, lakini ilifika hatua akakimbia. Hapa kuna kasema kanasema wanawake wanaolalalala wapi? Mazizini. Ilimkataa mwanamke anayelala mazizini. Yaani mazizini kuna mazizi mengi, kuna umbea, kuna usengenyaji. Yaani kuna vitu vichafu vichafu ambavyo mwanamke ukijiconnect navyo, ule ujeshi kubwa kwako unaondoka, unakuwa ni kajeshi kadogo kadogo hivi ambako hata sisimizi hakawezi kuua. Mwanamke anayechangamana na vitu visivyofaa anasema, kwa nini kulalalala? Kwa nini kulalalala ndani ya kanisa? Kwa nini kulalalala kwenye familia? Mambo hayaendi sawa, unaenda kushtaki kwa jirani yako. Kwa nini unaenda kutafuta kupiga piga kaumbea umbea kwa habari ya nyumba yako? Mambo hayaendi madhabahuni. Kwa nini utafute kamtu kupiga piga kaumbea? Kulalalala mazizini. Haleluya. Lakini wanawake watangazao habari njema, hao ni jeshi kubwa, na ndio Bwana anawatafuta. Haleluya. Tunaenda haraka haraka. Hebu tusome Waefeso 5:26 27. Tunaenda haraka haraka kukomboa muda. Muda wetu ni mchache sana.
Nasema Waefeso 5:26 27.
Ndio.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ndio. Amen. Anasema ili makusudi alitakase kusafishwa kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu. Kwa hiyo kumbe, ili kanisa takatifu lipate kuwepo, kuna muhitaji mwanamke aliyejitakasa. Haleluya. Ili kanisa liweze kuwa na matunda mazuri, linamhitaji mwanamke aliyejitakasa kwa maji. Sio maji ya bombani, sio sabuni za bombani za kuuzwa madukani, bali ni sabuni ya damu ya Yesu, bali ni maji ya damu ya Yesu. Tunapotakasa vinywa vyetu, kanisa linakuwa takatifu. Kanisa linaongozwa kwa kuvunjwa na wanawake, kwa sababu wanawake vinywa vyetu hatujavitakasa, vinywa vyetu havijaoshwa. Haleluya. Familia zinakosa kuwa na amani kwa sababu kinywa cha mwanamke hakijatakaswa, kinywa cha mwanamke hakijaoshwa. Kinywa kikioshwa, utakuwa na maneno ya kuzungumza yenye hekima, yenye kujenga, yenye busara, hayatabomoa, na utafikiria namna ya kuzungumza. Migogoro mingi tunaianzisha sisi wanawake kwa sababu sisi tumeambiwa ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kwenye hili jeshi kubwa tunaweza tukasimama kwenye.
Utakuta kuna asilimia ya mwanamke amesimama. Amesimama kwa vipi? Yamkini kwa maneno, kutokuwa mwazi, maneno mabaya uharibu nia safi na nia njema iliyoko ndani ya mtu. Ninapompelekea mtu maneno mabaya, kabla ya kumfikishia yale maneno mabaya, natakiwa nifikirie kwanza, haya maneno ninayompelekea yatamjenga, yatamharibu au yatamtengeneza. Yako mawili, unaweza ukamwambia mtu ukamjenga, lakini unaweza ukamwambia mtu ukamharibu. Wanawake, haleluya, wanawake, hebu twende tukaendelee kuona uthamani na umuhimu wa mwanamke ndani ya kanisa na familia. Haleluya. Anasema kama msingi wa familia utakuwa ukimtii Mungu, kama msingi wa familia unatakiwa kumtii Mungu. Mama, kama msingi wa familia unatakiwa kumtii Mungu. Kwa wanaoandika, mama kama msingi, mama ukiwa ni msingi wa familia unatakiwa kumtii Mungu. Mama ukionyesha jitihada za kumtii Mungu ndani ya familia, utawatengenezea mazingira ya watoto kukua katika misingi ya kumtii Mungu. Tuko watu ambao tunasema tulizaliwa katika misingi ya wokovu. Haleluya. Tulikuta wazazi wetu wanaendelea na wokovu. Hii inatufundisha kwamba kumbe wale wazazi walikuwa katika misingi ya kumtii Mungu. Hatujui kama walikuwa wanampenda, lakini katika neno la kumtii Mungu tumewakuta. Na ndio maana mimi bwana nimetoka katika Anglikana. Wengi tumelisi madhehebu mengine, mimi ni Roman, lakini nimekuta familia yangu ikiwa na hiyo misingi ya kuabudu. Nimekuta familia yangu ikiwa na misingi ya kuabudu TAG. Nimeikuta familia yangu ina misingi ya wokovu. Kwa hiyo ni sasa ni jukumu la mtoto kuenenda katika misingi ya familia. Na kama uko kwenye himaya yangu, maana yake ni lazima tuende kanisani. Kama mama unaenda kanisani, lazima mtoto aende kanisani. Hawezi Jumapili hii unaondoka umemwacha nyumbani. Jumapili inayokuja umemwacha nyumbani. Jumapili inayokuja umemwacha nyumbani. Haumsukumi kwamba twende kanisani. Leo anaweza akakupa nina sababu. Unaitathmini sababu yako, ngoja Jumapili ijayo. Kwa hiyo atafanya kwenda kanisani kwa sababu ndani ni sheria. Kwa katika ile sheria anayo maamuzi yake anapokuwa kutembea katika ile sheria ama kuiacha ile sheria. Lakini mzazi umemsaidia mtoto, anayemsaidia mtoto kutembea katika sheria ya Mungu sio baba, sio baba, ni mama. Mama ndio anayemsaidia mtoto kwenda katika sheria ya ibada. Na ndio maana tunao watoto tumewazaa huko na Waislamu, lakini mpaka leo hawaujui mlango wa Waislamu. Kwa sababu nimekuwa naye katika misingi ya kanisa. Kwa hiyo ataenda kanisani. Atakapokuwa sasa, kuna watu wanajitafutiaga kiunafasi huko, sina makosa tena, yale ni ya kwake, ameyachagua mwenyewe. Nasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa. Pamoja na kwamba anaweza akakengeuka, lakini kuna siku atarudishwa tu. Mimi nimekuwa, mama yangu ni mlokole, mama yangu alikuwa anaomba, kwanza alikuwa akiomba wakati anakula, alikuwa anaweza kaomba hata masaa mawili, kafumba macho, sisi tunakula ugali, akimaliza amen, tunachapwa vibaya mno. Tulipokuwa hapa hizi Foolish age. Kila mtu akaenda na njia zake ya wokovu. Kitu gani bwana? Kati na marafiki zangu kule wanavaa hivi, wanatembea hivi, wanaishi hivi, simple kabisa. Lakini kwa sababu tumekuwa katika ile misingi, hata nilipokengeuka na kubadilika bado nilitafutwa kwa sababu ya ile mbegu iliyokuwa imepandwa na mama yangu. Anakuwa, mimi nakuwa namuona anaomba. Hata tukitaka kuchapwa sisi tulikuwa anaomba kwanza. Ataomba baba, umesema nisimnyime kiboko mtoto. Akisema amen, bakola. Bakola kisawasawa. Haleluya. Siku tuna sherehe ya vijana kanisani, na sisi tukawa tumeandaa sherehe yetu ya watoto huko kiharusi harusi. Hawa sasa hivi vijana wa 2000 hawajui hiyo michezo. Sisi tulikuwa tunacheza huku, mnachangishana vya 50 50, mkipewa sadaka mnapeleka kule ili mkacheze kiharusi harusi. Mnaenda kukaa pale bibi harusi na bwana harusi, mnapika viubwabwa, vishela mlivyovitafuta mnajua. Mama alitupa sisi 100 100, nendeni kanisani siku ya sherehe ya watoto kanisani, na sare tumeshonewa. Sisi tulichukua ile pesa, mimi na dada yangu, tukaenda tukanunua keki. Kununua keki ya maandazi. Sasa mama tulijua haendi kanisani. Mama kaenda kanisani, kafika, kila akichunguza haoni watoto wake, kila akiangalia haoni watoto. Mama kaabudu, alipomaliza kimya karudi nyumbani. Sisi tunasherehekea huko, tumeloa vumbi vibaya mno. Tunarudi tunajua mama kwenda kanisani. Mama alipika chakula vizuri, tukala, akafunga kamlango kake, chukua Biblia yake iko wapi, kaanza kutufundisha. Biblia inasema usimlee mtoto, usimnyime mtoto sijui kiboko. Basi alipomaliza pale tuombe. Baba, ninawaonya watoto hawa. Alipomaliza amen, zilitembea bakola hapo, yani tulichapwa. Sijawahi kuisahau ile siku. Kwa hiyo unaona ni misingi ya mama kulea watoto. Hata tulipoenda sasa hivi sisi anajivunia. Anasema sikuwa nalia bure, sikuomba bure. Yeye alitaka ajibiwe pale pale, lakini Bwana akampa miaka 10, miaka 20 ndo akamjibu maombi yake. Huko alipo anashangilia akisikia akiona tu mtoto wake anasema namshukuru Mungu. Haleluya. Hebu tuende sasa tukafungue kitabu cha Methali 14:1 mpaka 2. Methali 14:1 mpaka 2. Tunaenda chap chap kidogo.
Inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio.
Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliyemkaidi katika njia zake humdharau.
Amen. Anasema kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini mwanamke aendaye sasa bali mwanamke aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Kila aliye mkaidi, anayekaidi kwa habari ya kumtii Mungu, anamdharau Mungu. Haleluya. Mwanamke mwenye hekima anajenga mambo, huwa habomoi. Mwanamke mwenye hekima huwa hasababishi uchonganishi. Mwanamke mwenye hekima huwa hasababishi vurugu. Mwanamke mwenye hekima kuna wakati unyamaza kimya kwa ajili ya kupisha ugomvi. Kuna wakati sio kila kitu lazima tuseme, sio kila kitu lazima tuongee. Kuna wakati tunahitaji hekima tu. Yaani hekima ikiwepo ndani yako, kuna mambo unaweza ukayasolve bila wewe mwenyewe kujua. Lakini ukiwa muongeaji, mwanamke mpumbavu ni yule muongeaji. Yaani ukishakuwa muongeaji wa mambo yako, vitu vyako, siri zako za ndani, siri za madhabahu, ukishakuwa muongeaji Mwongeaji unabomoa. Hakuna kinywa kibaya kama kinywa cha mwanamke. Mwanamke ana kinywa kibaya sana. Ukitaka kujua hivyo, mwanamke hata akiachana na mwanaume, akitamka neno baya, yule mwanaume anapoenda kule atajikaza tu, lakini kuna magumu atayapitia kwa sababu ya kinywa cha mwanamke. Tusio wepesi wa kuzungumza. Vinywa vyetu sisi ni bomu kubwa ambalo linaweza kulipuka likaleta madhara muda wowote, majira yoyote. Hata ndani ya nyumba, kinywa kidogo cha mwanamke tu kinaweza kikasababisha ugomvi na ile ndoa kuvunjika. Kinywa kidogo, kinywa tu kidogo. Wanaume wana kawaida, basi ameisha. Kuna wake na sisi sasa lazima tuongee. Tunapozidi kuongea, tunaongea, tunaongea, mwisho wa siku huyu huku kuongea hawezi, anainua mkono. Kakosa kalikuwa kadogo, lakini kwa sababu ya ile nguvu ya kinywa cha uongo kilichojaa ndani ya mwanamke kikasababisha vurugu. Haleluya! Leo hii hata makanisa ukija kuchunguza uvunjikaji wa makanisa, utenganifu wa makanisa, sosi kubwa mwanamke, kwa sababu mwanamke atakuja kwangu, atazungumza, atatoka huyo huyo mwanamke kwa uwema ule ule na uzuri ule ule aliyokuja nao kwangu, ndio atakaoenda nao kwa mtumishi Dushi. Atafika pale atamweleza kwa uzuri ule ule aliyokuja nao kwangu. Atatoka hapo ataenda tena kule, ataeleza, anaeleza. Unakuta hili kundi kubwa la wanawake liko hapa, lakini ndani ya mioyo yao kuna maumivu, ndani ya mioyo yao kuna majeraha yaliyosababishwa na mwanamke ambaye alikuwa hapeleki habari njema, aliyekuwa anapeleka habari mbaya. Zile habari mbaya zikachafua mioyo ya watu. Mtu haoni umuhimu wa kwenda kanisani, haoni umuhimu wa kuja ibadani, kwa sababu moyoni ana kitu kidogo ambacho ni mtu mmoja tu ameamua kulibeba neno hapa, amelipeleka pale, amelipeleka pale. Kuna mtu aliye mkamilifu hapa? Kuongea kwangu naweza nikayaongea maneno ambayo yakakukera. Kuna mwingine yakaenda moja kwa moja akaadapti, amemgusa yeye. Unakuta sasa yaliyomgusa, badala yeye ashughulike nayo, aseme nayo yeye, anaenda kuipeleka ile sumu kwa mwingine. Ile sumu inatembea, ile sumu inatembea. Unakutana na mtu anakuambia mimi yule mtu simpendi. Kwa nini umpendi? Basi tu mmewahi kugombana? Hapana. Amewahi kukukosea? Hapana. Kwa nini umpendi? Ukija kugundua kumbe kuna maneno mabaya aliyapata, hakuyapata kutoka kwako, ila aliyapata kutoka kwa mtu aliyeenda kama mwema kwake. Kwa hiyo akamlisha sumu ya namna yeye anavyoona. Kuna wewe utaniona mimi namna nilivyo ni mbaya, lakini kuna yule ataniona namna nilivyo ni mzuri. Sasa utatamani ubaya wako wewe unaouona kumdhihirishia yule kwamba mimi ni mbaya. Ndivyo ambavyo tunafanya wanawake. Chokochoko nyingi tunazifanya sisi wanawake. Leo wanawake tuliokuwepo mahali hapa, sisi ni jeshi kubwa. Tunatakiwa kumtii Mungu. Maneno yetu yanatakiwa kuwa ya hekima. Tunatakiwa kutembea katika hekima ya maarifa, hekima ya maneno, hekima ya mavazi, hekima ya usemi, hekima ya lugha. Tunatakiwa kutembea na hiyo hekima. Haleluya. Hekima.
Kwa watoto wetu, namna sisi tutakavyokuwa ndivyo watoto wetu watakuwa. Ukikosa hekima mzazi, tegemea hautaipata kwa mtoto, hutaipata. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Bwana anatukumbusha wanawake, wanawake watangazao habari njema, hao ni jeshi kubwa. Kuanzia leo kuwa balozi mzuri, kuwa balozi wa kumsemea mwenzio mazuri, kuwa balozi wa kunena mazuri na sio mabaya. Unataka kumnena mtu uhalisia, mfate, mwambie ndugu yangu, hapa hapana, hapa umekosea. Unajua, utakapomwambia ukweli, ukweli una asili ya kuuma, lakini unaponya. Hakuna ukweli utakaokuwa mtamu hata siku moja, ila uongo ni mtamu. Nikikuletea uongo wewe ni mtamu, utaupenda, utaufurahia, lakini nikikuletea ukweli hautaupenda, utakuumiza, utakujeruhi. Lakini katika namna ya kukujeruhi ndio utakutengeneza. Sindano inauma, dawa ukizimeza ni chungu, lakini uzisikii. Sindano ukichomwa inauma, lakini ndio inayotibu kwa haraka zaidi. Haleluya! Bwana tusaidie wamama, Bwana tusaidie sana wanawake. Haleluya! Hebu twende tukamalize. Huwa mimi na dakika chache, twende tukamalize. Mwanamke unatakiwa ujishughulishe. Pointi namba 2, mwanamke unatakiwa ujishughulishe. Halo wanawake, hai mpo? Mwanamke unatakiwa ujishughulishe. Haleluya. Moja, tunasema nafasi ya mwanamke katika kanisa, lakini mbili, tunasema mama kama msingi wa familia unatakiwa kumtii Mungu. Tatu, mwanamke unatakiwa kujishughulisha. Mwanamke unatakiwa kujishughulisha. Mithali 31:13 mpaka 17. Tunasema na wale wanawake sasa, hapa tunarudi wale wanaosubiria kuanzia asubuhi, yule baba aende akatafute, ye kanyosha miguu, ye kazi yake ni kupaka rangi. Hatukatai paka rangi, suka, lakini hakikisha unajishughulisha. Haleluya! Hakikisha unajishughulisha, acha kukaa kizembe. Ndio maana kuna baadhi ya wanawake mnadharauliwa katika ndoa kwa sababu uko kizembe. Mwanaume hata akija kusema bahati mbaya tu, mke wangu hebu niazime 10,000 hapo, unasema da, hivi naitoa wapi baba fulani wakati kuanzia asubuhi niko hapa? Anakutana na wanawake huko wanaojiita mamalikia wa nguvu, anakuacha wewe ndani unayejiita malikia lege lege, unabaki ndani. Anamfuata yule, anamwambia baby, hebu nisaidie 100,000 hapo. Dada bila kusita anaingia kwenye wallet, anazihesabu laki laki zake, anamkabidhi. Kwenye zile laki unaletewa 10,000. Kwenye zile laki unaletewa 10,000. Kisa tu umekaa. Mwanamke ujishughulishi. Mwenzio aliomba 10,000 tu, ukasema huna, akaenda kule akapewa laki hiyo. Niambie, pako sawa hapo? Kaenda nje akapewa laki hiyo, wewe ndani 10,000 huna. Hebu niambie hapo, nisaidie, hiyo ndoa imekaeje kaeje hapo kwanza? Imekaeje kaeje hiyo ndoa hapo? Hebu tusomee hiyo mithali. Mtumishi wa Bwana, hakika ubarikiwe. Ubarikiwe sana.
Mithali 31
Mithali 31:13, 17.
inasema, hutafuta sufu na kitani Hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Haleluya. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Hii Biblia imeniambiaje vile? Mwanamke anatakiwa kufanyaje? Alafu analeta chakula kwa mikono. Wewe unayesubiria kuletewa wewe. Wewe unayesubiria kuletewa wewe. Unayesubiria huyo baba akahangaike, akabebe zege huko anakoenda, alafu aje akupela ukasuke sijui umanihea, alafu akupela uende saluni, alafu akupela ukabadilishe fasheni. We mwanamke wewe, we mwanamke wewe, wewe mwanamke, yani nazungumza na mwanamke, inasema ya kwamba mwanamke huamka asubuhi na mapema,
Kabla usiku haujaisha,
kabla usiku haujafanyaje. Wewe unataka kulala, saa 2 umelala, saa 3 umelala, saa 4 umelala. Kale kababa kameamka saa 10, hata tu chai ili kushinda. Kameamka, kamejiandalia, kamemaliza pale, kameenda zake. Hata baraka kukatamkia umeshindwa, hata kukaambia tu Mungu akutangulie huko unakoenda umeshindwa. Ukifungua kashuka unaangalia mezani kaacha shilingi ngapi, ili ujiulize kwamba unafanya nini. Ukikuta kaacha siku hata 20,000, unasema hapa ndio penyewe, nanunua nyama nusu, mchele kilo 1, vidagaa na vinini na vindizi naweka hapo, hii 10,000 na changa, naenda saluni. Kesho kaja umelala, ukageuka ukakuta kaacha 2,000, kaacha 2,000. Unafanyaje? Unafanyaje?
na hela umesukia.
Unafanyaje baba? Mama, unafanyaje? Mchana wa leo Biblia inatukumbusha mwanamke unatakiwa kujitafutia kipato cha halali kabisa. Kipato cha halali, sio kipato cha kuongwa, sio kipato cha kupewa na wanaume. Kipato halali kinachotokana na nguvu zako na mikono yako na jasho lako, musaidiane maisha. Maisha ya sasa ni magumu. Ukisubiria kuletewa tu, hata huyo mwanaume angekuwa anashandaraizi vipi, hata ungemtoa kwenye madhabahu ipi, hata mngekula kiapo cha namna gani, akifika hatua naye anainua mikono, anasema hapana, huu ni mzigo nilioubeba, sina pa kuutua. Pa kuutua ni kumwacha, na anaweza asikuache. Pa kuutua akatafuta mtu anayejishughulisha. Wadada wanaenda China, anayejishughulisha anauza nyanya. Jishughulishe kulingana na uwezo wako. Yaani usitake kufanana na mtu ambaye hufanani naye. Utatoka katika misingi ya kumtii Mungu, utatoka katika misingi ya kuliheshimu kanisa, utatoka katika misingi ya kuheshimu hata hiyo ndoa ulionayo, kwa sababu Mungu amekupa 10,000, kanunue matembele, uza barabarani, weka kulingana na kipato chako. Tuna michezo sasa hivi inachezwa hadi 500 500. Ukiwa unauza matembele sifungu shilingi 500, hujacheza mchezo wa 500 Na Mungu. Unampa 5,000 yako. Haleluya. Tena haumpi masharti kwamba nakukopesha. Sisi tunapowapaga wale tunawapa kwa kuwatega. Tunajua sisi tutavuna vikubwa. Mimi nitampa 10,000, lakini nategemea kuchukua laki kwake. Haleluya. Hekima ya mwanamke. Hekima ya nani? Ya mwanamke. Baba ametoka ameacha shilingi 2,000, anajua kabisa mke wangu anauza matembele hapa nje, anauza ndizi hapa nje, anauza maandazi. Najua hawezi kukosa nyanya, hawezi kukosa mafuta, hawezi kukosa kitunguu. Hii 2,000 atanunua fungu la dagaa. Maisha mmesaidiana. Lakini wanawake wa leo tunataka kujibweteka kwa sababu umeolewa, unataka kuachilia mzigo kwa huyo baba wa watu. Maisha ni magumu. Wakati mwingine sisi tunavipata kuwashinda wao, bado tunataka kuwanyonya. Wanawake tuwe tayari ndani kula kwa jasho. Hiyo usemi huu tunaotoka, jamani, mkumbuke hili lilikuwa ni agano la kale. Mwanamke atakula atazaa kwa uchungu, mwanaume atazaa kwa jasho, atatafuta kwa jasho. Ukumbuke walitolewa kwenye ile Edeni. Sijui tunaelewa napo. Na kutoka hapo mkumbuke kuna vizazi na vizazi viliangamizwa. Umebakia mwanamke anazaa kwa uchungu tu. Mwanamke anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Mwanamke anazaa kwa uchungu, ni kweli. Ikifika wakati wa uchungu kabiliana nao. Ikifika wakati wa kula kwa jasho kabiliana nao. Usibaki na kamsemo tu, nitazaa kwa uchungu. Wewe, hata ng'ombe anazaa kwa uchungu bwana wewe. Mbuzi anazaa kwa uchungu, lakini anaenda kutafuta majani. Haleluya. Haleluya. Mbuzi anazaa. Kuna mtu anazaa kuzaa ni kawaida jamani. Tulioenda leba wote. Leo si siku ya wamama jamani. Tulioenda leba, kuna mtu ameenda kule kawaida kawaida? Pamoja kuna wadada wanasema, oh, mimi sitaki sifanyaje, sitaki itoke sijui maziwa afanyaje, anaenda kwa daktari nipasue. Lakini hata wangekupasua vipi, maumivu utayapata. Maumivu ya kuzaa kawaida na maumivu ya kupasuliwa, ndugu yangu, ya kawaida mimi leo nilishasahau. Lakini aliyopasuliwa hajawahi kusahau. Haijawahi kusahaulika. Kwa hata kama utaleta usichana pale, pale hakuna kwenye usichana. Ukishafika pale kubali matokeo. Labda itokee bahati mbaya, madaktari wamesema imeshindikana, ili kukomboa maisha yako na ya mtoto. Ile tunasema Bwana ahimidiwe, Bwana atukuzwe, kwa kuwa mama na mtoto wako salama. Lakini isitokee mwanamke eti kwa sababu unalinda usichana unaenda kujipasua huko, unamwambia dokta, sitaki kusikia uchungu, nipasue. Hilo kataa. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa. Hatutakuwa na watoto wa namna hiyo. Watoto wetu watakubali kuzaa kwa uchungu na vijana wetu watakubali kutafuta kwa jasho. Haleluya. Haleluya. Wanawake, tutafute pesa. Pesa ni nzuri ya kuitafuta mwenyewe. Pesa ya kuitafuta mwenyewe haina kama simango. Pesa ya kuitafuta mwenyewe, hata ukisema naenda kanisani, huulizwi nauli unayo. Kama unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unataka ibada niende, utaulizwa nauli unayo? Baba anakutega tu hapo, nauli unayo? Hapana, ndo nakuomba mme wangu. Sema nauli tena? Mungu wa kwako na nauli nikupe mimi. Hizo sababu anaenda kupata nani? Hiyo hatua unayoipiga, kwa sababu asije akakudanganya mtu. Hatua uliotoka nayo nyumbani, kupiga hatua unakuja hapa, Bwana anazihesabu hatua zako. Hakuna hatua imewahi kupigwa bure. Kama ambavyo mtu anapiga hatua anaenda baa. Nataka nikwambie, shetani anahesabu zile hatua, na ndio maana akifika kule anamwandalia watu wa kumnunulia. Nataka enda na 5,000 tu, akanunuliwa, akatoka pale yuko chakari.
Shetani alizihesabu hatua. Kama shetani anahesabu hatua, Mungu wetu sisi ni zaidi, anazihesabu mara elfu. Kila hatua uliopiga kuja madhabahuni, Bwana amezihesabu hizo hatua zako, na hizo hatua zako zina majibu. Siku moja zina majibu. Unaweza ukaona sasa hivi hazina majibu, lakini nataka nikwambie hizo hatua zina majibu. Biblia inasema wanawake watangazao habari njema, hao ndio jeshi kubwa. Mama uliyetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kumwadhimisha Bwana, kwa ajili ya kuja kumwambia Bwana mimi ni jeshi kubwa, kwa ajili ya kuja kumwambia Bwana maisha yangu bila wewe mimi siwezi. Tusimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusimame. Wakati tunasimama, msomaji, nimalizie kitabu kimoja cha mwisho, Zaburi 67 6 mpaka 7. Msomaji, kitabu kimoja cha mwisho wakati tunasimama, Zaburi 67. Zaburi 67 6 mpaka 7.
Nasoma.
Ndio.
Nchi imetoa mazao yake Mungu.
Ndio.
Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yetu yote ya dunia itamcha yeye.
Anasema nchi imetoa nini? Kwa ajili ya wakina mama watangazao habari njema.
Mazao yake.
Nchi imetoa mazao yake leo.
Amen.
Kama unaamini, hebu punga hivi mikono kwamba nchi imetoa mazao leo, na inasema
Amen. Hallelujah. Amen.